Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya leo Rais William Ruto amefanya mkutano na wale ambao ni magavana, wale ambao ni makatibu na pia wale ambao ni mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya. Na unapoangalia kwenye skrini yako ni kwamba Rais William Ruto anapojiandaa kuanza rasmi ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, hii leo amefanya mkutano na viongozi mbalimbali wakiwemo wale ambao ni magavana kutoka kaunti mbalimbali huko maeneo ya Mlima Kenya. Baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhudhuria mkutano huo ni akiwemo gavana mteule ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Isaac Mutuma ambaye ni gavana wa Meru kwa sasa, miongoni mwa viongozi wengine ambao wameweza kuhudhuria mkutano huo. Hayo yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuanza ziara yake rasmi katika eneo la Mlima Kenya, ambapo Rais William Ruto atakumbana na wakati mgumu, wakati ambapo analenga kuweza kurejesha imani ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya baada ya mambo kadha wa kadha kuweza kufanyika. Na wengi wa Kenya na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuwashawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumuunga mkono. Hii ni baada ya Ruto kuweza kukosana na former deputy president, namzungumzia Rigathi Gachagua, na pia kuweza kuchangia pakubwa kuweza kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, jambo ambalo limeweza kukaribisha baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya. Mtazamaji, kama wewe ni mkazi wa eneo la Mlima Kenya, maoni yako ni yapi kuhusiana na safari ama ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya? Je, uko na imani na serikali ya Rais William Ruto ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.